Huduma ya ukombozi na uponyaji. HOMINA, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Jina Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Dawa pekee ambayo inatenda kazi mahala hapa ni neno la Mungu ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Karibu jitambulishe.
Hosiana. Mimi nimesimama hapa Maria Crispin Nguni, nimetokea mtaa wa Sido.
Amina. Umetokea mtaa wa Sido ambaye ni Maria Crispin Nguni. Umesema leo unapenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea kwa kupitia hii madhabahu ya HOMINA, kwamba ni muda mrefu sana umesumbuliwa na miguu ambayo ilikupelekea kushindwa kutembea zaidi ya miaka 50. Zaidi ya miaka 50 ulishindwa kutembea. Umehangaika mahospitalini pamoja na waganga wa kienyeji zaidi ya watatu na makanisa mbalimbali. Hebu tuambie, katika hayo mahangaiko, katika hizo hospitali walisema nini?
Mimi nianzie, nitoka hapa kwenda Kigoma. Kigoma kule mume wangu alistaafu, wala hakuniambia. Nilipokwenda kule akasema umekuja kufanya nini na watoto hapa? Sasa nashangaa, si nimekuja kukufuata wewe
Mume wako kwa nayo ndoa ilikuwa na matatizo ndani yake hiyo miaka 50.
mume wangu yaani sana. Na ndo
Miaka 50 yote.
mwanzo huku kwanza nimeenda Kigoma.
Hebu tuambie sasa, baada ya kufika Kigoma na mme anakukatalia kwamba anakuuliza umekuja kufanya nini, kaendeleaje na huku unaumwa? Ehe.
Nimekaa pale, mimi nikasema na mimi siondoki, si umenitoa nyumbani kwangu. Alafu nimebadilisha dini kwa dhehebu la Anglikana, nimeingia Roma. Basi pale nimeenda hivyo hivyo, nikafikia sasa wakati mimi kazi yangu kusali, mara naambia mganga huyu, kwa kweli wa mganga mimi hata akinipa dawa yenyewe nakunywa tu basi, lakini taacha.
Kwa mume wako alikuwa wa waganga.
Yeye ndo anakwenda kuwachukua, leta. Haya, nimekuletea huyu, naambia utaleteaje mimi nimekutuma? Kunywa wewe, mimi sinywi.
Kwa ukawa unakataa kupewa hizo dawa za waganga enzi hizo na mume wako.
Basi
Ehe, kikaendelea nini?
sasa nimeendelea, ikawa hivyo hivyo, hela shida, nahangaika mwenyewe, hela akitaka kutoa natoa, washauri wale anao washauri nje hapa, utaona siku hiyo si senti zenyewe sina, naomba majibu nikupe wewe kama nani? Nikupe wewe kama nani?
Kwa ndoa yako ilikuwa ina shida, hata senti tu matumizi ilikuwa ni shida kwa mume wako.
Yaani na shida ndio maana kupata sasa shida hizi nazo nani sasa hizi. Basi nikasema sasa mimi hata wazee walisema niende kukaa pale uwezekano.
Hapo ni enzi za usichana wako hapo.
Huu
Utu uzima.
utu uzima huu ndio nimepata shida.
We. Hebu tuambie sasa kwenye ugonjwa sasa, hiyo miaka 50, tuanzie kwenye ugonjwa sasa.
Yaani mpaka sasa miaka 50 hiyo miasa nacho miguu imenianza Kigoma.
Hiyo miguu. Kwa hiyo kuanzia Kigoma ulipofika kule.
Shida yote mimi hii niliyokuja hapa nimeanzia Kigoma.
Imeanzia Kigoma.
Kigoma
Lakini wakati unaenda Kigoma ulikuwa vizuri tu.
nilikuwa vizuri tu, sina tatizo lolote tena.
Hebu tuambie sasa, baada ya hapo uliweza kwenda mahospitalini?
Kaenda siku hiyo nimeamka asubuhi kwenda kanisani, nilikuwa nakwenda misa asubuhi. Nimeamka nikasema labda nimekurupuka haraka haraka kwa ajili ya kuwahi, mimi napenda kuwahi. Nikakaa kwanza, alafu nilale tena.
Kulala naona kitanda kinazunguka kweli kweli. Kuna nini? Kainuka.
Usiku mchana.
Asubuhi najiwahi kwenda kanisani. Yaani nimesema niliamka asubuhi niende kanisani, nijiandae niende kanisani. Sasa kuamka kule nikakwenda
Uwezi yani.
siwezi. Kuna nini?
Kitanda kinazunguka tu.
Au nimekurupuka? Kukatiwa sija. Sasa labda nimekurupuka, ngoja nilale tena. Kulala ndio kikaanza kitanda kuzunguka, inazunguka haswa na mimi mwenyewe.
Yaani kunazunguka kama kuzunguka na unakiona kabisa.
Sasa shida ni yaani kitanda mimi mwenyewe nazungukwa na kitanda. Sasa nikasema sasa hapa nini? Ngoja nikae. Kukaa naona ngoja niteremke. Nikateremka kwa magoti. Nikaenda chumba alicholala watoto. Pale naona kichefuchefu. Nilitapika. Ikabidi aitwe mwanangu kuja kunibeba. Amenibeba baada ya habari kupeleka hospitali. Jamani, mama Nduguru amepeleka hospitali. Sijui.
Ulivyofika hospitalini waligundua nini?
Wakanipima wakasema huyu BP imepanda
Kwa wakagundua BP imepanda ndio chanzo cha hayo matatizo.
sana.
Ulipewa dawa?
Nililazwa.
Ulilazwa? Je, kwa muda gani ulilala kwenye hospitali?
Ile Jumapili, Jumatatu, niliruhusiwa Jumatano.
Jumatano. Baada ya kuruhusiwa, je, ile hali ilikuwaje sasa baada ya hapo?
Sasa hivi hapa nikiingia hospitali, unabeba, unaenda hospitali.
Kwa hiyo baada ya hapo maisha yako ndio akawa ya hayo sasa.
Yaani ni hayo hayo. Bwana ndio wala ajali kama wewe unaumwa, anajionee kama sijui. Nisamehe sana. Yaani nimepata shida mpaka sasa, shida. Mimi sema nini?
Kwa hiyo tulia, pole pole. Kwa hiyo mahangaiko haya yalikwenda kwa huo muda, ikawa matokeo hakuna.
Sasa nikaona kitu mwilini humu, kitu natembea. Hata hapa na nyuma.
Hebu tuambie sasa, baada ya hapo ukaamua kwenda kwa waganga wa kienyeji zaidi ya watatu, kukawa na majibu gani kwa waganga hao?
Waganga hao wakaniambia kwamba nani, kuna mtu amekutupia. Hata kabla sijaenda akaja mtu mwanamke mmoja akasema, wewe umekalia ndani humo, umeachia watoto wenzako chini kule, huyu unayekaa naye huku kule chini sijui kuna nini, kila siku hata hivi ninavyosema yuko kule, hebu jaribu. Sasa mimi
Kwa hiyo mganga akafanyeje sasa?
ndio hapo sasa mimi nikaenda kwa mganga, akasema umechukiwa kitu mwilini,
Alikupa dawa sasa, ikawaje hizo dawa kwa huo muda?
hamna matokeo.
Hakukuwa na matokeo yoyote, na ukahamia kwenye makanisa sasa.
Nikatoka ngoja kwanza sijui nani, nikatoka hapo Dar es Salaam, ikabidi nihame.
Muda mama.
Bwana akiondoka asubuhi kurudi anajua mwenyewe.
Mamangu, muda kwa ukafika makanisani sasa tena kwa ajili ya kuhudumia ili uweze kupona.
Kanisa nilienda hiyo hapo Kalvari niko
Usitaje makanisa majina yao. Kwa ulivyofika kwenye hayo makanisa kukawa na matokeo gani?
wameniombea niko vile vile.
Ukawa uko vile vile. Kwa hiyo zaidi ya miaka yote ukaendelea kuteseka na hiyo hali.
Hali
Hebu tuambie ulifikaje kwenye hii madhabahu inayoitwa HOMINA sasa mahala hapa?
hii hapa kuna wapangaji wangu mle ndani. Ndio
Ndo akakuleta mahala hapa. Hebu tuambie baada ya kuombewa sasa, hiyo miguu yako na afya yako yote kwa ujumla ikoje kuanzia sasa?
kuanzia sasa mimi tembea natembea kama mimi.
Haleluya! Zamani ulikuwa unatembeaje?
Nilikuwa Nikikaa Yesu nikalishe nakaa.
We.
Yesu niinue nainuka. Yesu njooni.
Haleluya. Hebu nataka kuona mwanzo kabla hujafika HOMINA ulikuwa unatembeaje?
Yaani
Zunguka tu hapo hapo, zunguka. Nenda huku huku. Kulia kwako. Ehe, ndio ulikuwa unatembea zamani. Ehe. Ehe. Tena ndio ulikuwa unatembea hivi.
toka mmeniambia ile Jumaa.
Zaidi ya hii miaka yote ya mateso yako 40 na baada ya kufika HOMINA umeombewa, Mungu ametenda makuu. Haleluya. Haleluya. Tembea tukuone sasa baada ya kuombewa HOMINA. Tembea sasa, tembea sasa hizi. Kwa sasa. Tembea tuzunguka tu hapa. Haleluya. Geuka tena, geuka. Geuka, geuka. Haleluya. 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 Naona mama anatembea vizuri. Haleluya. Inatosha mamangu. Naamini Mungu wa hii madhabahu ametenda yaliyo makuu mbele yako kama ulivyoweza kujieleza wewe mwenyewe. Hebu nawaambia nini walioko mbele yako kuhusu uponyaji ulioupata na Mungu?
Naambia mbele yenu mkija hapa na imani, pendo, imani, uvumilivu na unyenyekevu.
Haleluya.
Hizo ndio nilikuwa nazo kweli, hata nashangaa saa hizi nienda wapi.
Ulikuwa nazo nini?
Unyenyekevu wanao sana maisha yangu yote,
Amina.
maisha yangu yote Yesu lazima. Na hivi sasa nyimbo za hapa sijazishika sasa,
Ungeimba yani.
naimba mimi sikai bila kumta Yesu. Yesu yuko mbele yangu.
Haleluya. Hebu imba wimbo wote unaojua wewe sasa. Sio katuimbia wa Bikira Maria sasa.
Baba, Baba
Wa kwako tu wa Yesu.
wa Yesu. Yesu nakusadiki, Yesu nakuabudu, uliye hapa kweli Mungu na binadamu katika sakramenti.
Hey, haleluya.
Unipe moyo wako nikae daima kwako, nikae daima kwako.
Haleluya. Amina mamangu.
Sasa naendelea kwanza kipindi kimoja, viko vinne, ungeniruhusu nimalize.
Vibeti.
Yesu nakusadiki, uliye hapa kweli. Yesu nakusadiki, ni mwili na damu, imani inakuona katika hosa hiyo. Pokea, pokea moyo wangu, unipe moyo wako, nikae daima.
Haleluya.
Pokea moyo wangu, unipe moyo wako, nikae daima, nikae daima kwako.
Haleluya. Inatosha mamangu.
Yesu mwami, na neema yako nifike uwinguni. Pokea, pokea moyo wako, unipe moyo wako, ukae daima kwangu, nikae daima kwako.
Haleluya.
Nikae daima kwako, ukae daima kwako.
Haleluya.
Yesu ninakupenda kuliko nafsi yangu, nakupendana na Yesu ni heri ya mbinguni. Pokea moyo wangu, unipe moyo wako, nikae daima kwako, nikae daima kwako. Pokea moyo wangu, unipe moyo wako, ukae daima kwangu, nikae daima kwako.
Haleluya.
Nyimbo hii.
Haleluya. Mungu ametenda yaliyo makuu mamangu, Naomba nikuwekee mkono, geuka.
Wangu Bwana, gusa gusa moyo wangu Bwana, gusa gusa moyo wangu Bwana, naamini ukinigusa nitakuwa salama. Gusa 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 wangu Bwana, Ukisema
Wingu linashuka.